Ikiwa leo ni Septemba 23 siku ya Ijumaa, na ukitazama mbele yako hapo unayaona magazeti mbalimbali. Pembeni yako hapo kuna gazeti la Champion, hapo kuna Mwanasport, hapa kuna Msimbazi, na ikiwa imeandika habari mbalimbali za kimichezo. Lakini mimi nikachagua gazeti la Mwanasport ili tuweze kusoma kile ambacho kimeandikwa, na hapa mikononi mwangu gazeti la Mwanasport inasema e bwana sasa du Mbrazili Singida aibuka, mastaa wafunguka yote, maisha England yatakavyokuwa kombe la dunia, ukurasa wa 8. Mayele BM 33 wakiwasha, hadithi mpya Msala, Mayai avunja ukimya, Minziro kuna tatizo, Elisi atoa siri Yanga, Simba wapewa akili mpya Angola, kipa Zalani abaki Bongo. Kipa huyo alionyesha umahiri wake dhidi ya hapo. Nadhani ukiingia ndani ya gazeti la Mwanasport basi utajisomea kile ambacho kimeandikwa hapa. Ni kwa kifupi sana, lakini mimi mbele yako hapa ninao washikaji zangu ambao kila siku huwa tunasoma magazeti haya ambao wanaandikwa. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Ah, safi yale.
Safi, umekamatia uji wako na nafikiri leo ni asubuhi mapema sana.
Napata kidogo kifungua kinywa.
Unastua tumbo kidogo.
Mimi napenda kuzungumzia masuala ya soka, lakini sipendi kuzungumzia soka Simba Yanga, ila napenda kuzungumzia soka kwa maendeleo ya nchi.
Hebu tupe kidogo, kwa nini unasema hivyo?
Ya, kwa nini nazungumzia hivyo? Kwa sababu naona hata kanuni za mpira wa Tanzania huwa naona kama zimepita na wakati, kwa sababu kwa ubongo wangu tu wa kawaida, yani wa kwangu, huwa naona kwamba kuna mikanganyiko mingi. Yaani kwa mfano tunachukulia saizi mchezaji anaweza akafungiwa akatozwa hela nyingi na akafungiwa mechi. Sasa unajiuliza, je, huyu mchezaji ametozwa faini. Mchezaji peke yake kapewa labda faini ya milioni 1, sawa. Sasa alau ingekwenda mbele zaidi TFF au hiyo kamati ya nidhamu kwamba alau yule mchezaji ambaye amefanya makosa yale wanampelekea clip. Anaiangalia ile clip kwa matatizo ambayo ameyafanya. Kwamba wakaona kwamba bwana umeona hiyo? Tumeona. Kama hiyo ameshaiona, wao kama bwana tunakuadhibu kwa adhabu hii. Lakini kama kumfungia michezo basi wamfungie michezo. Kama wanamtoza faini ya kwamba labda ipatikane kipato kwenye hiyo kamati, basi wanamtoza hiyo faini. Hata kama ikiwa milioni 1.5, milioni 2, milioni 3, basi unamtoza. Hata kama huko England tunaona mchezaji anakuja baadaye anasema kweli, hiki nilichokifanya sicho, kwamba nimemchezea ndivyo sivyo mchezaji mwenzangu, kwa sababu mchezo ni fair play. Unaona, kama mchezo ni fair play, kwa maana ni lazima mchezaji mwenyewe anasema hapana, kesho maana yake nataka acheze na huyo mchezaji. Unaona, siku nyingine unaweza kukuta timu hiyo hiyo moja wakacheza watu wote kwa timu moja, unaona. Sasa kile kitu ndo ambacho kinaleta fair play. Sasa kama mchezo unaonekana kwamba eti unamtoza faini, unamfungia, fair play iko wapi?
Kwa mfano wewe ndio ungekuwa Arajiga katika ule mchezo Yanga Afrika dhidi ya Azam, kile kitendo cha Bernard Morrison kumkanyaga sijui kwa makusudi si kwa bahati mbaya Lusajo Mwaikenda, wewe ungetoa adhabu usingetoa adhabu kwa tukio lile?
Adhabu inastahili kumpa adhabu, kwa sababu kama unampa adhabu, hata kutoza faini ni adhabu, au ukimfungia mchezo ni adhabu. Lakini si unampiga faini ya hiyo pesa, unamfungia tena mechi 3. Haya, sasa kuna nini sasa?
Lakini si ndio hiyo adhabu?
Sasa hizo ni adhabu ambazo tunasema za ujima, yani kwamba tunasema udikteta, kwa sababu mchezaji kazi yake ni kucheza, sijui unanielewa. Kwa maana hata kama ofisini, yani tuseme kwenye taasisi za serikali, unaonywa, kuna maonyo. Bwana tumefanya hivi, umefanya hivi, kuna taratibu za bana, kanuni yetu tunataka wewe kwa sababu umefanya hivi, usifanye hivi, tunataka tufanye hivi. Tunakwenda hivi. Ndio maana tunasema kwamba kama unatakiwa hizo kanuni zipo za nidhamu za kutoza faini, basi mtoze faini au mfungie mechi 2. Lakini tunafanya kwamba kadi nyekundu mechi 3. Si ndivyo? Haya, unamtoza na milioni 1. Si unanielewa?
Kwa maana yako ni kama kukomoana.
Yaani mnakomwana, alafu isitoshe fair play hamna, maana kwenye kamati ile watu wanakaa kwenye vyumba, alafu wao wanapanga, huyu bwana achana na wewe tumpige tu hivi. Unaona? Sasa kitu ambacho hakileti maana. Lakini kwamba mkiwa hizo kanuni zenu mnakaa, watu wanatafsiri wanasema kweli hii hapa. Washampelekea mpaka hata sisi tunaona huko Ulaya kwamba mchezaji mpaka mwenyewe anakiri kwamba basi hata kama vipi nitamtembelea yule mchezaji mwenzangu kwa sababu nilimfanyia ndivyo sivyo. Lakini sasa hapa hakuna hiyo fair play. Mchezaji gani? Yaani tunafikiri kwamba kuna mchezaji mmoja tu sijui wa Simba sijui anaitwa nani sijui. Huyo ndo alisema bana mimi kweli nilifanya, alimchezaje mchezaji wa Azam miaka iliyopita huko. Akasema bana hata pale siku hiyo kweli bana, kwa sababu kimchezo.
Nilikuwa nimekurupuka, nilimkanyaga kweli. Unaona?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bwana Noeli John Milanzi.
Eh bwana, pamoja sana.
Sana.
Hauko Simba uko Yanga?
Siko Simba wala Yanga. Ukitaka mimi ni mdau.
Dau tu.
Ila ukitaka kujua kwamba masuala ya mpira mimi niko Man U.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.